Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Bondia wa ngumi za kulipwa nchini Tanzania, bingwa WBO Africa, bondia namba 1 Afrika kwenye uzito wa kati, lakini pia bondia namba 1 nchini Tanzania Hassan Mwakinyo ambaye anashika nafasi ya 23 kidunia kwenye uzito wa kati kati ya mabondia 1913, ameguswa na msiba wa bondia ambaye amefariki dunia akiwa ulingoni Hassan Mgaya, na ameguswa hasa na kile kiasi cha pesa ambacho alikuwa amekubaliana kulipwa marehemu, na hatimaye tukashuhudia ile pesa ikikabidhiwa kwa familia ya marehemu kiasi cha shilingi 60,000. Mwakinyo ameona aseme neno kwenye yale malipo, lakini pia amejaribu kumtetea promota ambaye ameweza kuandaa hili pambano na kutoa rai kwa mabondia kadhaa, huku akiomba serikali kuweza kuangalia kwa namna moja ama nyingine jinsi ya kukuza vipaji vya wanamasumbwi, hasa hasa kwa wale wanamasumbwi wadogo, ili waweze kupata maslahi endapo wanasogea kwenye rekodi zao. Hassan Mwakinyo anaandika kupitia ukurasa wake wa Instagram, anasema: naomba nitoe pole za dhati kwa familia ya aliyekuwa bondia marehemu Hassan aliyefariki kwa kupigwa ulingoni. Hii ni mara ya tatu sasa tunazika watu kwa vifo vya aina hiyo, na bado tukisimamia maslahi makubwa tunaonekana makunguru waoga kutaka hela nyingi. Leo kiasi cha malipo ya shilingi 60,000 ndiyo kimekatisha safari ya ndugu yetu, na wengine wanapigania mpaka magari used. It is stupid. Tunapaswa kuwa mifano kwa maslahi ya wengi. Binafsi mimi nasimama na promota wa hilo pambano ya kuwa yeye hana makosa, amelipa mabondia kulingana na uwezo wake. Promoters wengi wakubwa hawathamini mabondia wadogo. Rai yangu kama serikali ingetoa macho kupitia ngumi kuhakikisha kunapatikana wadhamini hata kwa fight ndogo ndogo mitaani, sidhani kama angelipwa 60,000. Lakini pia hili liwe fundisho kwa mabondia wengine, na sasa waachane na ngumi za mkali nani, ukifa haufi na unaowafurahisha unakufa peke yako. Mwisho wa kunukuu kile ambacho amekiandika Hassan Mwakinyo, jinsi ambavyo ameguswa na malipo ya kiasi ambacho kimeweza kumkatisha maisha huyu bondia Hassan Mgaya. Lakini pia amezungumza vitu vingi kama ambavyo nimekusomea kile ambacho amekiandika hapo. Lakini pia kuna baadhi ya comments za watu wameweza kumuunga mkono Hassan Mwakinyo kwa kile ambacho anakisema, lakini pia kuna wengine wamejaribu kuzungumza jinsi ambavyo imetokea ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Nipite kwenye baadhi ya comments za watu, afu baadaye pia nawe utakuja kuniambia kwa hiki ambacho wamekiongea Champez one time. Kwa upande wako ulikuwa una maoni gani? Lumi anasema nachoamini kifo ni kifo tu, unaweza ukalipwa bilioni 2 na ukachapika, ukapigwa ngumi nyingi za kichwa na ukafa. Msena mwenzangu, pesa nyingi sio kigezo cha kukimbia kifo, kifo kiko pale pale. Kandro anasema upo sahihi kabisa mzee wa hizi kazi na kuunga mkono. Muhimu ni kuwa mmoja, kuwa wamoja na kuiomba serikali kutupia jicho kwenye upande wa mchezo wa ndondi. Mzee, natamani sana uwe kiongozi wa chama cha ngumi ili ulete mabadiliko, tufike nchi ya ahadi. We love you bro. Lakini pia akajitokeza Mapoa. Mapoa anasema Hassan, kitu unachosahau ni kwamba kila mmoja kwenye kazi yake analipwa kwa kile anachostahili. Hata wewe hiyo hela unayolipwa na kujiona unalipwa vizuri, siku ukifa Floyd ataona umekufa kifala. Sio kwenye ngumi tu bro, ila kwenye fani zote mambo yako hivi, hali iko hivyo. Ukienda kwenye ujenzi, yule anayehesabu vibarua hatoki jasho, ila analipwa vizuri kuliko aliyebeba nzege. Serikali haiwezi kufanya yote hayo ambayo wewe unasema. Yaani nesi hawezi kulipwa hela nyingi kama daktari, hata kama anashika vidonda vingi. Amin, katika kudra za Mwenyezi Mungu. You are matured enough homeboy, don't complain over everything, every day, every time, to everybody. Mwisho kunukuu kile ambacho amekiandika Mopao. Huyu pia ni moja kati ya mapromota wa mchezo wa masumbwi ndani ya taifa la Tanzania, lakini pia ni mdau wa mchezo wa ngumi. Abdul Kitaulo anasema da 60,000 kweli, promota anatakiwa ashtakiwe kwanza kwa kumpa bondia 60,000 za kupigana ulingoni. Dogo Janja akasema well said champion, waamshe mpaka waamke, Watachelewa kuelewa ila wataelewa tu kile ambacho anakiandika Hassan Mwakinyo. Ameweza kucomment namna hiyo. Kirinde anasema serikali iweke kina cha chini cha kulipwa bondia, hasa hasa hawa boxers wadogo, la sivyo mambo yanazidi kuwa mabaya. Kilemile anasema kuna siku watakuja kuelewa standard unayoset. Keep in working hard bro. Kuna sisi tunaokuelewa unachofanya in and out of boxing ring. Yes, maoni yamekuwa mengi sana, watu wakizungumza idea tofauti tofauti kutokana na kile ambacho Hassan Mwakinyo amekiandika, lakini pia kutokana na malipo ambayo bondia huyu yamezua gumzo mtandaoni, ameweza kulipwa na promoter. Nadhani haya yalikuwa makubaliano na yeye akasaini akakubali, basi akaingia ulingoni akazichapa. Kwa hiyo kila kitu kilikuwa kimekwenda katika mipangilio yake, lakini kwa sababu tukio limetokea ndivyo ambavyo mengi yanajadiliwa na mengi yanazungumziwa. Yote ya yote, Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Na bondia Mgaya Hassan amezikwa siku ya tarehe 2 ya mwezi Januari mwaka huu 2025 katika makaburi ya Jet Lumo Relini, Dar es Salaam. Mgaya ambaye alipatwa na umauti Desemba 29 katika hospitali ya Mwananyamala baada ya kupigwa ngumi nyingi sana na mpinzani wake ulingoni. Pambano ambalo lilifanyika tarehe 27 Desemba pale Tandale katika ukumbi wa Dunia Ndogo. Yes, kwa hiki ambacho amekizungumza Hassan Mwakinyo, kwa upande wako ulikuwa una maoni gani? Tukutane kwenye comment. Hii ni Mbunji Media, karibu kushare, ku like na comment, lakini kubwa zaidi naomba usubscribe.
Nimesimama hapa, kuna vitu tunatakiwa tuvikabidhi hapa vya marehemu ambavyo inawezekana umauti unamfika, hivyo vitu alikuwa navyo, ni vyema kuvikabidhi kwa ndugu ili hivi vitu viwe katika mikono salama salmini. Kwa hiyo inshallah naanza. Marhumu wakati umauti unamfika alikuwa na vitu vyake, ambapo kuna begi, kuna vile vyao vya michezo, vile vile kuna ile ulao waliokubaliana la malipo yeye na producer wake au promoter wake ni 60,000, ambavyo ndivyo makubaliano yao katika pambano lao. Tunaomba tuikabidhi kwa mzee Mgaya inshallah. Hii ni amana. Vile vile kuna begi hili, kuna viatu, kuna t-shirt na vitu vyake vya michezo. Tunakabidhi mzee.
Pambano linaendelea. Raundi ya kwanza ilianza vizuri, ana scroll yeye vizuri tu, hata wale walizipitia wale video watanisaidia, wataendelea kutazama na kushuhudia hili. Raundi ya pili alirudi akiwa vizuri tu, raundi ya tatu alirudi akiwa safi tu. Raundi hii ya mwisho hata mimi kwenye kumbukumbu na mimi mpaka inanichanganya, kwa sababu alianza alidondoka kaenda chini, lakini ngumi ilomdondosha kwa kweli, hata nilivyorudia video yake tulishindwa kuielewa ni ngumi gani. Ni pukushani competition za pale tu kwenye ringi, kile akaenda chini akachomeka glove hapa, kaisabiwa, akainuka, akaonyesha kuendelea. Lakini baada ya pale alienda alishambulia mara moja, na alienda ya kwanza, ya pili, ya tatu, akaja akasizi, akafunga tu vioo, akawa anaendelea kushambulia, watu wanashambulia, wanashambulia, akatoka lile eneo, akafuatwa tena pale pia akaenda akafunga kioo vile vile, kashambuliwa, ndo mpaka refari akaja akakata game.
Kwenye ngumi ukisema kufunga vioo unamaanisha nini kwa mtu ambaye
Kufunga gadi toka juu hadi chini, yani mpinzani asipate bahati ya kugusa eneo lolote la kwenye mwili wako wewe. Na kweli yule alionekana amefunga vioo kutoka juu mpaka maeneo haya ya gadi, kwamba yule alikuwa anamshambulia ngumi zake zote alikuwa anapiga kwenye zile gadi. Yeah.
nini kilitokea sasa mpaka kupelekea?
Kuja kutokea baada ya kusimamisha game, akaambiwa aende kwenye kona yake. Wakati anakwenda kwenye kona yake sasa, tulimuona alipiga hatua mbili tu au tatu. Ya kwanza, ya pili, tukaona kama hatua zinatofautiana. Umeona? Kweli akaonekana kukosa nguvu. Wakati ule refari hakuwa mbali, akamwahi kwenda kumshika ili amuulize. Sio kwamba alienda labda kumsaidia kitu chochote, amuulize, vipi Hassan, unajisikiaje? Nafikiri kama ni jibu alilitoa alilisikia mwenyewe refari, lakini sisi tuliokuwa karibu tuliotazama tukusikia alijibu kitu chochote. Tunamwona mtu anaisha nguvu tu pale, refari naenda akaongeza nguvu kumsaidia aende taratibu chini. Kwa kweli kuanzia mida zile Hassan Kusikia kauli yake iliyonyooka moja kwa moja, tukijaribu kumuita anaitika tu, na wakati ule aling'ata ulimi, kwa sababu wakati anaenda pale chini na ulimi wake aliung'ata, na kama alikakamaa fulani hivi kama mtu mwenye tetenasi au sasa tukujua kwenye tangia raundi ya kwanza kuna sehemu gani aliguswa. Kwa mimi uzoefu wangu sikuona kama kuna panchi yote ambayo ilimpiga kwa pale ilo mwasili, kutokana na jinsi ninavyomfahamu Hassan, alijiandaa vizuri na ni bondia mkomavu na mvumilivu mzuri. Anaposhambuliwa unamuona anavumilia, lakini pia anaposhambulia ni bondia ambao mkali sana. Kilichotokea pale hata mimi nashindwa kuzungumzia vizuri.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.